Ya kwamba mahali imefika, lazima sisi kama Wakenya tuseme sana ukweli na tuambiane ukweli ya kwamba William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba hii ni inji imekulemea, ni kama kijana amejaribu kuvaa kinyasa ya baba yake, haiwezani nayo. Tunakujua wewe ni rais, tena ninaheshimu ofisi yako kama ofisi ya rais. Pili, ninakuheshimu kama mzazi ambaye kama rika ya baba yangu, so jukumu langu ni kuheshimu, lakini Kenya imekushinda Mr. Rais, ya kwamba uwezani na Kenya. Point number 1, William Ruto alipochukua serikali ya kwamba dola ilikuwa inabadilishwa na shilingi ya Kenya kwa 89. Leo hii dola inabadilishwa na shilingi 154. Alafu cha ajabu, William Ruto anasimama anasema ya kwamba ati Kenya nchi yetu iko katika njia mwafaka. Bwana William Ruto, wajinga, wakumbafu na takataka hawapo Kenya, waliisha. Sisi tuko na akili zetu timamu ya kwamba tunajua ya kwamba Kenya inaelekea mahali pabaya. Kenya iko njia mbaya, na Kenya tusipochunga ya kwamba hii nchi itaenda kuporomoka. Hii nchi mahali imefika, imefika mteremko, tunaelekea bahari ya Shamu na itazama. Point number 1 ambayo nataka nirudie, Bwana Rais, dola imezidi kupanda, shilingi ya Kenya inadorora, hakuna mahali tunaelekea kama Wakenya. Kama tulikopa pesa, kama shilingi dola ilikuwa ni 80 shillings, sai dola tukilipa tunalipa na 154. Ni hasara gani tunafanya? Wewe nao unatuambia kwamba ati Kenya inafanya vizuri. Point number 2, nataka kuambia governor wa Eldoret ya kwamba usitumie goons kuchukua ushuru ya kupea William Ruto kama rais ya kwamba aendeshe serikali ambayo hakuna mahali inaelekea. Bwana B, tunajua tunaitwa B, sijui koti moja, sijui koti mbili, ya kwamba bwana koti moja, heshimu wananchi ambao wako Uasin Gishu County. Wacha kutumia nguvu, wacha kutumia ubabe ya kuharibu na ya kuharibu mali ya wananchi, ya kwamba kanjo kazi yao ni kuchukua ushuru, sio kanjo kazi yao ni kutupa mali ya watu, kupiga wananchi, kuvuruta kwa lami. Haiwezekani, tutakubali. Mr. William Ruto, tunakuomba marafiki zako, mandugu zako, wale ambao ulichagua ili wakufanyie kazi, wachukue pesa kwa wananchi, tunawakanya ya kwamba hatutakubali ya kwamba county government wa Uasin Gishu wanatumia nguvu zaidi kudhalalisha, kupiga wananchi na kuchukua mali yao. Hiyo sio sheria ambapo hatuwezi kubali ikafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Muache mambo ya udikteta, muache mambo ya ugunisum, ya kuharibu mali ya wananchi. Wakati unaharibu hao mali, hiyo pesa utapata wapi? Hiyo ndio swali rahisi. Ya mwisho nataka kuwapa leo, ai mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono wa Maina Njenga, nitakuwa mwaminifu kwa chairman Bishop Maina Njenga. Akisema ni love, ni love. Akisema nisafirishe mtu mbinguni, nitasafirisha. Akisema ni kwa Jehova, ni kwa Jehova. E Mungu, unisaidie nikuwe mwaminifu kwa Bishop Maina Njenga kama mtu wake ya mkono. E Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi kama mjukuu kijana wa Uhuru Kenyatta nasema hivi, mali imefika, wacha tulete ujinga na ujinga. Kuna wale wametuonyesha ujinga hapa Kenya. Kenya sio shamba ya mtu. Mali imefika, wacha tupambane na nyinyi. Kama Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga kama bado anapumua, Tinga, Okego Nia, Agwas Kidi Kibudi, Alot Kibul, Chuorida, kama bado anatembea na anakithini na ndekini, hakuna mahali mtatupeleka. Lazima tukomboe Kenya yetu. Na baba kaa ngangari, ninaona ya kwamba unakuwa president kabla tufike 2026.
Hii mzigo kuna wenyewe na watatoroka. Kaa ngangari ukego nia. Mahali imefika leo tuko na freedom kwa sababu Raila Amolo Odinga. Lakini waliopinga, waliolewa, wakasomeshwa na madikteta, wanakuja leo wanadictate hadi wananchi waliompigia kura. Ukiangalia ile picha ambayo inafanyika Rift Valley, Eldoret, hautaamini ni Mkalenjin ndiye anavurutwa chini. Hautaamini ya kwamba ile county ni ya Mkalenjin. Tunauliza county government hiyo, hatutakubali. Kama Raila Amolo Odinga, bwana ya Aida, Agwas Thiringinyi, rais wa Jamhuri ya Afrika, Tingo Kego nia, chuma liyeto kumulki lwedo. Tinga nyono gimoyude barabara. Agwas, Agwas, tulia hapo. Tulia. Na ninakuomba kama unabariki vijana wako Agwas Thiringinyi, Tinga baba, anza na Maina Njenga Bishop. Bariki Maina Njenga. Bariki Maina Njenga. Nimeona ya kwamba tunachukua serikali. Mahali imefika. Nimeona ya kwamba lazima Baba Okego nia lazima kuwe president wa Jamhuri ya Kenya. Na akiacha ataachia Maina Njenga Bishop. Mahali imefika lazima tuondoe ujinga,